Ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Masjidi Al Azizi katika siku hii ya leo, ambapo tumefikwa na wageni wakubwa kabisa, mashekhe wakubwa, imamu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas. Tulikuwa na Shekhe vile vile Mhadhiri Manala alikuwepo hapa katika viwanja hivi katika siku hii ya leo. Na Sheikh Salim tunaye, Maalim Salim tunaye hapa. Baada ya asri kupita, basi takuwa na mawaidha ya Shekhe imamu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas, ambaye anasubiriwa kwa hamu ili watu wajuzwe habari ambayo aliyokuja nayo kutoka Dar es Salaam. Baada ya asri hii tunasubiria kwa hamu, au waja wa Allah wasubiria kwa hamu mawaidha ya yule shekhe ambaye anakuwa katika busati la Mtoro, ambaye ni imamu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas, atakayeweza kuja kuongea na umma kwa muda huu.
7 toka kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii iliimbwa na Abdul Muttalib akiwa haula
Wenyeji wetu Almasia kutoka hapa Ikina Kidodi na kasida yao ambayo mwalimu wao ameitolea ufafanuzi kwamba asili yake ni wapi. Tunawafanya haya majambo bila ya shaka, kwa sababu dalili tunazo, na ukiamua kufanya maulidi wewe fanya, usio na shaka yoyote, yapo. Ndugu zangu, umefika wakati sasa wa kusikiliza maneno kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashekh Sheikh au mkoa wa Dar es Salaam, ni mjumbe wa baraza la mashekh la mkoa wa Dar es Salaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الذي بعثه ربه بدين الحق ليظهره على الدين كله ولينقذ به البشر من الضلال والفوضى ويهديهم إلى الخير والبر وكل ما يحقق لهم السعادة في الدنيا والفوز في الآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم وكرم وبارك على نبي الهدى والرحمة وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال صلى الله عليه وسلم في Hiyo ucha Mungu wa kina mama hapo ndio umefeli. Hata akiwa na swali ni hiyo atakuwa. Nashukuru tumekuja katika hadhara ya Mtume Muhammad. Kuna aya nimeisoma, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dunia imeharibikiwa na mambo mawili. Tunapokutana katika hadhara za Mtume, wazindueni watu mambo haya. Dunia imepoteza malezi kuanzia kwa wazazi wenyewe hawajitambui, na wale wazaa pia hawajitambui. Haiwezekani baba anausoma dini mwenye kumwogopa Mungu, unakaa tumbo wazi na pensi, unaangalia TV na mtoto wako wa kike. Michezo haieleweki. Wanahusiana mwanamke na mwanamume katika TV, na wewe umekaa na mwanao pale pale, wewe unataka unamfukuza, unamfundisha umalaya mtoto. Wakikuchukulia mtoto wako unakataza. Malezi yanaanza katika nyumba. Pamepotea malezi, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alimuona mtu imemwenea nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu, akauliza amalakun? Akaambiwa qila la, akaambiwa sio malaika. Ana nabiyun, mtume huyo. Akaambiwa sio. Nani huyu? Kuna mtu imemwenea arshi ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya ibada hizo, hata sisi tuliokuwepo hapa, sisi tutapata arshi ya Mwenyezi Mungu. Malaika huyu, mtume anasema mbona imemwenea nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu? Malaika huyu. Akaambiwa sio malaika. Amalakun qila la, ana nabiyun la, sio malaika, si mtume. Nani huyu? Jibril. Sasa huyu ni mtu ambayo ulimi wake ulikuwa hawachi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na moyo wake ufungamana na msikiti, swala yangu, msikiti ukiwa na haja na hivi anasaidia. Mahali shahid, falam yastasibba liwalidayhi, mtu huyu hajapata kutukanisha wazazi wake wala kugombana na wazazi wake. Mtoto mdogo sasa hivi anatukana baba yake na mama yake kwa vita. Kilio cha dunia, hakuna malezi. Malezi wazee wangu mliotoka mji hayo mliyopata zamani, haya sasa yamekufa. Kutukana na mwanao usisaidia jambo la kawaida, kumtuma kukalia jambo la kawaida, sio sio. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, mpelekeni mtume katika majumba. Uzungu umezidi, matokeo yake watoto wanashindwa kujua tabaka ya baba ya mama. Wallahi nakwambia, fanyeni yote, lakini mkikosa kuwapa watoto malezi sawa sawa, umelima bila ya kuvuna. Kuna walimaji hapa, umelima, hakuna kitu cha thamani mwanadamu anachotembea nacho kitamsaidia duniani na kufa kwake. Unapokufa na kurithi nani? Hakuna kitu kama kulea vizuri. Acha mambo yote, kaa na watoto, tengeneza hasa na ujihakikishie baada ya malezi haya, hapa angalau nitapata shehe mmoja, hapa nitapata mtu atakuwa kunishonea sanda na kuniosha. Utajiri katika malezi, usiku dunia itaangamia. Kila mtu akague mwanawe. Bali kilio chetu watoto wa kiume kwa kuingiliana maneno na elimu ni msiba mkubwa. Nusu ya watoto wa kiume sasa hivi wakifika 20, saba sio wanaume sawa. Yes, nimezungumza na viongozi mbalimbali huko Dar es Salaam, tunasaidiana kupigana hili. Akitoka mtoto wako wa kiume mkague vizuri, ukianza baba, ujue sauti ya mtoto wa kiume hiyo, hebu muulize unasemaje? Hapa mama pia dada, nieleze vizuri, twende kwa dada. Ukienda pale Ambao hatuthamini udugu, tumekaa pahala pabaya. Ithnani la yanzuru Allahu ilayhim yawma al-qiyamah, qati'u rahim wa jar su. Watu wawili hawa atawapiga pande Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu mwenye kukata udugu na jirani mbaya. Laqad kana lakum fi rasulillah, ina unyama katika udugu. Usiniambie unaswali, usiniambie unafunga, usiniambie unatoa zaka, unafanya mambo yote ya kheri, ndugu yako uliozaliwa naye baba mmoja mama mmoja useme naye hakuna, zero. Kama mmekorofishana watu, ndugu, siku hizi wanasimamishana mahakamani, baba mmoja, kuna kitu kitamu kama udugu. Mnagombania nini? Mnataka nini? Udugu. Hakuna mawaidha matamu wala mawaidha kuchekesha, mawaidha kuwatoa watu katika njia ya upotevu, kuwarudisha. Asiyokubali mtu siku anafunikwa sana, hasemi na ndugu yake, kesha. Kwa nini? Kwa jambo gani? Sote sisi ugonjwa huo tunao katika familia zetu sote, sote. Tayari ndugu kashakuwa daktari au profesa, anajivuna, anapita mbele za watu, watoto wangu mimi wakacheza na wale watoto wa Kiswahili. Hayako hayo, hayako hayo dini hiyo. Alafu huyo akisikia adhana khamsa salawati, watoto wangu mimi ndio babu kubwa, watoto wangu mimi wakacheze na wale. Hayako, hayako katika majumba yetu, hayako katika familia zetu. Hivyo ukoo na familia zilivyoachwa na wazee hao wa zamani kupendana, ndio sasa hivi. Sasa nataka nitoe mawaidha gani na jamii inaangamia? Nikimpa mtu nafasi msikitini kwangu Mtoro, ile memba ya Mtoro huwa ninamuonya tokea asubuhi, namwambia kama mawaidha huna, usitoe hotuba Ijumaa, nataka hotuba za kuonya watu, sitaki kichekesho kwenye nambari yangu. Jamii inaangamia, watu hawazikani, udugu unaishia mahakamani, watu hawapendani, hawasaidia. Ukiuguliwa na ndugu yako anakufa, anakufia mikononi, msaada hakuna wa dawa, hakutembelei ndugu yako, hakuna kusalimiana, hakuna kusaidiana. Maisha ya Mtume hayo. Laqad kana lakum fi rasulillah, rejesheni tabia za Mtume Muhammad. Familia hata ikiwa masikini, lakini kama itapendana, itashikana, itatengeneza udugu mtamu, wallahi hata familia ya kitajiri inakuwa haikuwezeki kwa sababu ya mshikamano. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Asali Mtume Muhammad.
Sallallahu
Familia yoyote ambayo inapendana, ikashikamana, ikasaidiana, hata ikiwa ya kimaskini, familia hiyo katika jamii au katika mtaa huwa inatisha. Lakini jambo baya katika familia ambayo yameingia, si kote, familia zote. Huko Dar es Salaam kuna duka, watu hawasemeshani, majumba makubwa makubwa yako na watu wakubwa wakubwa mashehe na kisa kikubwa, mali almalu walbanun zinatul hayat. Taziacha wazee wetu maskini zamani, leo
Mwenzake kwa sababu ana cheo, wao wamesoma na wewe uliosoma. Swali moja, siku ilipofika mada ya Sulhul Hudaybiyah katika Busati la Mtoro, yule kijana aya alizozisoma Sheikh Muhammad kusoma zote zile aya 14 anazo kichwani, naye anaitwa Muhammad ibn Mustafa. Alinisumbua siku moja, nikasafiri naye, nikawa nimeenda naye kwa wazazi. Tulipofika akawaambia wazazi, mimi wakati huo sipo, nimeenda salatu isha, sili ndugu yangu yuko wapi? Tunapokuja kuelekea maulidi hii, akaniambia, ustazi, mimi sitaki mada yoyote, tafuta mada, mimi nataka nieleze Sulhul Hudaybiyah. Nikapata tabu sana, nikampeleka surati Nisaa. Akaniambia, ustazi, mbona mimi bado sielewi? Lakini nikamwambia kwa sababu ya muda tunaokuwa nao, chukua hiyo aya moja. Alikuwa akisoma sana, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nutihi ajran 'azima. Sasa Muhammad, popote ulipo, huyu ndio Sheikh Abbas aliyemleta Sheikh Muhammad kusoma. Na siku iliposoma maulidi ya Abasia, mimi niliangalia siku hiyo nikiwa mgonjwa, lakini niliangalia kwenye ZBC2, nikaja nikampelekea habari kutuletea mtu mkubwa kama huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua katika ardhi yake. Mwenyezi Mungu sote atulipeni kwa baraka ya anazokuwa nazo Sheikh Abbas, wale anawaleta kutoka Lamu ni mashaikh, hawaji wale ila isipokuwa kwa ulimi aliokuwa nao, ulimi wake mzuri, isipokuwa ni kwa baraka alizokuwa nazo, ni isipokuwa ni kwa kile alichompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuongea watu wakakuelewa sio kazi, sio kitu mchezo. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri, na Mwenyezi Mungu siku moja akufanyeni muwe katika pepo na mkatuongoze katika jannatul mawa. Wama alaina illa al-balagh mubin. Ni hayo Sheikh Ramadhani Abbas, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Muhammad mdogo wangu, ipo siku atakuwa Muhammad kusoma biidhnillah, na kama angelikuwa yumacho ningelimueleza, ningelimwambia aziseme zile aya moja baada ya nyingine. Nikamwambia hapana, ila nitakuja kukuonyesha Sheikh Abbas. Sheikh Abbas.
Lakini pia ni mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Dar es Salaam, ni viongozi waandamizi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukiwataja masheikh wa Dar es Salaam, basi jina lake haliwezi kukosekana. Na hivi sasa ulimwengu umekuwa kama vile kiganja, basi kazi zake zote njema tunaweza tukaziona kupitia channels mbalimbali, hasatan ZBC2 kwenye Busati la Mtoro. Ndugu zangu, amezungumza mambo mawili. Jambo la kwanza akazungumza kuhusu malezi na ametoa mifano mbalimbali. Katika familia mnaweza mkapata janga likawashughulisha sana, likiwa kwa mwenzako unaweza ukadhani jambo la kawaida. Mathalan, katika familia mkapata mtoto shoga. Ndugu zangu, ni jambo baya sana. Unatamani kumpa sumu, nafsi inakataa. Unatamani kumkatakata, haiwezekani. Kijana mmoja shoga aliulizwa, nyinyi mko wangapi? Akasema sisi dada zetu wako wawili, kaka yangu mmoja na mimi mwanamke wa kufosi nipo. Huyu shoga anasema na mimi mwanamke wa kufosi nipo. Sasa mtoto kama huyu ndani ya nyumba unamfanyeje?